Happy Easter everybody. Yes, leo niko peke yangu bana, Sarafina ameenda kula zake Pasaka, lakini mimi nikasema acha niingie mitamboni niwape stori za burudani ambazo zimefanya vizuri au zinaendelea katika ulimwengu wa burudani. And big news kwa leo ni story ya Rayvanny, Vanny Boy, Mbeya Boy. Rayvanny bwana, siku ya jana alikuwa anapiga show pale nchini Ufaransa. Of course, show hii ilikuwa imeandaliwa na msanii kutoka Kongo anaitwa Ferre Gola. Yes, moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao inawezekana kwa Tanzania hawajahit sana, lakini huyu jamaa alifanya kolabo na Rayvanny. So amekuwa ni mshikaji wake Rayvanny sana, na Rayvanny akapata opportunity ya kwenda kutumbuiza katika tamasha lake ambalo alifanya huko nchini Ufaransa kwenye ukumbi wa Accor Arena, moja kati ya kumbi kubwa sana za burudani nchini Ufaransa. Huu ukumbi bana, sio kila msanii kafanikiwa kujaza hapa. Ukiona msanii amejaza hapa, basi ujue kabisa huyu msanii ana influence kubwa sana. As you know, Ufaransa ina Wakongo wengi sana. Imekuwa ni sehemu ambayo Wakongo wanaenda, wengine tayari wameshakuwa raia wa Ufaransa, wengine wana uraia pacha. So imekuwa ni kimbilio kubwa sana kwa watu ambao wanazungumza lugha ya Kifaransa. As you know, Kongo pia ilitawaliwa na Wafaransa. Sasa jana bonge moja la nyomi. Huu ukumbi bana unachukua watu 17,000 endapo watakuwa wamekaa kwenye siti, lakini kama watakuwa wamesimama basi watu 20,000, zaidi ya watu 20,000 wanaweza kufit katika ukumbi huu. So Rayvanny jana ameweka historia kuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kutumbuiza mbele ya halaiki kubwa nchini Ufaransa. So hii ni rekodi nzuri sana. Nimeona watu mtandaoni wanazungumza kwamba show haikuwa ya kwake na nini, lakini tambua kwamba kitendo cha Ferre Gola kumpa tu hii nafasi Rayvanny ya kutumbuiza inamaanisha kwamba ni mtu ambaye amestahili au ana hadhi ya kuwa katika performance au ya kuperform katika umati wa watu wengi kiasi hiko, kwa sababu unajua wanaoandaa hizi show wanaangalia pia na nguvu ya msanii kwamba huyu akija atakuwaje. Na angalia sasa jinsi ambavyo Rayvanny alivyopanda jukwaani, the way ambavyo alikuwa anacheza na crowd, the way ambavyo crowd ilikuwa ina respond pale ambapo akiwa anawaambia wafanye jambo, aliwaambia wawashe zao tochi. As you know, obvious amekuwa akifanya hivyo, watu wamewasha kweli tochi kwamba Vanny Boy huyu hapa. Sio kazi rahisi nakwambia kuwasimamisha watu ndani ya Ufaransa wakawasha tochi zao wakawave kiasi hiki. So Rayvanny, big shout out sana kwako kwa kufanya hiki ambacho umekifanya. Nimeona ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa, ameposti afa kaandika kwamba love, love made in Paris, let me see your country flag. Nimeona hapa comment za watu wakimpongeza. Moja kati ya posti yenye engagement kubwa sana, nimeona Mbosso amecomment chui, Juma Jux amecomment chui, nimeona Nandy ameweka moto mwingi sana. Baba Levo amepita hapa ameandika Vanny Boy. Yes, S2Kizzy ameweka bendera ya Tanzania. Suma Mnazaleti pia naye kaeka neno lake hapa. So nimeona Romy Jons ameandika kwamba rudi home kaka, tushamaliza kazi. Obvious, Romy Jons amekuwa ni mtu ambaye anamzingua sana, wanazinguana sana Rayvanny kwenye mitandao ya kijamii kama utakuwa unamfuatilia vizuri, Romy Jons na Rayvanny. What I like from Rayvanny ni kwamba amekuwa ni mwana ambaye hana mbilinge mbilinge kubwa sana hapa Tanzania. Tukizungumzia uhalisia, Rayvanny sio mtu wa scandal, sio mtu wa drama, sio za hapa na pale, sio mara kafanya hivi agombane na watu. Hapana, hata kipindi ambacho ilikuwa inatajwa kwamba ana tofauti kati yake na Diamond mpaka ameondoka kwenye lebo ya WCB, tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Rayvanny ana react, namna ambayo inaonyesha kabisa wazi kwamba hataki kuonekana yupo kwenye tofauti zozote na bosi wake wa zamani Diamondplatnumz. Hii kitu imempa heshima kubwa sana Rayvanny. Ni moja kati ya wasanii ambao hata ukikaa na wasanii wenzake wanazungumza kwamba ni mtu ambaye hapendi shari, sio mtu ambaye anataka migogoro wala kuonekana anashindana na mtu. Ni mtu ambaye amekuwa akitengeneza nafasi yake yeye mwenyewe kimuziki. Obvious amekuwa akitumia msemo wa global way. Global way akimaanisha kwamba njia ya ulimwenguni huko kuhit dunia nzima. Rayvanny ni ana rekodi kubwa ambazo ameweza kufanikiwa kuzimade through his music. Mfano, msanii wa kwanza kutumbuiza kwenye tuzo za MTV EMA duniani, kutoka msanii wa kwanza kutoka Afrika. Yeye amekuwa mtu wa kwanza. Aliperform pale kwenye tamasha hili, kwenye show hii ambayo ilifanyika ni mwaka jana mwaka juzi, kitu kama hiko, ambapo alipanda jukwani na msanii kuimba kolabo yao ile ya Mama Tetema. Of course ni moja kati ya kolabo kali sana na imempa mileage kubwa sana Rayvanny. Lakini pia Rayvanny ndo msanii wa kwanza kuwa na BET East Africa na mpaka sasa yuko nayo, ndio pekee ndo mwenye nayo. Hata wasanii wengi ambao tuko nao hapa hawana hizo records. Rayvanny ametumbuiza kwenye shows nyingi. Mwaka jana tumemwona akienda nchi mbalimbali kwenye matamasha makubwa anatumbuiza. So unaweza kaona nguvu ya Rayvanny ipo kiasi gani. So ni mtu ambaye amekuwa hana kelele sana kuhusiana na kipaji chake au kazi zake, lakini linapokuja kwenye swala zima la matokeo amekuwa na matokeo positive zaidi ambayo kimsingi ndio ambayo anatakiwa. Inawezekana leo hii tusione movement ambayo anaifanya Rayvanny ina faida kiasi gani, lakini trust me, hiki anachokifanya Rayvanny inawezekana kisilete matokeo ya ghafla sasa hivi, lakini hii ni moja kati ya njia bora sana ambayo Rayvanny anaifanya. Mfano, kufanya kolabo na wasanii ambao inawezekana wewe buko Bongo hapa ukawachukulia poa, lakini hawa ni wasanii ambao wana nguvu sana. Leo ni ngumu kumshawishi Wizkid kufanya kolabo, maybe Burna Boy kufanya kolabo, mazingira ni magumu ya kufanya hizo kolabo, lakini anaweza kufanya kolabo na watu ambao wanatisha kwenye region zao. Umeelewa? Mfano, unapomzungumzia Nora Fatehi, Nora Fatehi amempa impact kubwa sana Rayvanny. Tumeona jinsi ambavyo Rayvanny wimbo wake wa Mama Tetema aliyofanya remix na Nora Fatehi uliweza kuwa sponsored na T-Series. Hii ni moja kati ya akaunti kubwa sana za YouTube duniani, na video hiyo imewekwa pale, walishoot video wakarudia wimbo, then video ikapandishwa pale. Hii ni opportunity ambayo sio kila msanii anaipata. Nora Fatehi kwa soko la Afrika Mashariki ni mtu ambaye alikuwa unknown, lakini Rayvanny akamtambulisha hapa na tukamjua. Lakini pia Rayvanny amepata faida ya kutambulika katika ulimwengu wa au mashabiki wa Nora Fatehi. Aya, Maluma. Maluma ni msanii mkubwa sana duniani. Ni msanii ambaye amekuwa nominated kwenye Grammy, tumemwona ametumbuiza kwenye matamasha makubwa mengi sana ulimwenguni. You understand? Sasa kwa hiki ambacho Rayvanny amekifanya na Maluma imemsababishia Rayvanny kutambulika kwenye ulimwengu ambao wanaongea lugha ya Kihispaniola. You understand? So ni mtu ambaye amekuwa akifanya kolabo nyingi, ana wasanii fulani, mara afanye kolabo na msanii wa Mozambiki. Yaani ufikiri kabisa kwamba unaweza kafanya kolabo na Rayvanny, lakini Rayvanny anaibuka anafanya naye kolabo, na kolabo inakuwa kubwa kwa mtu. Inawezekana hapa Bongo isifanye vizuri, lakini kwa mhusika ikafanya vizuri. So kule Rayvanny anakuwa anavuna mashabiki wapya. So tuendelee kuwa praise bwana wasanii wetu waweze kufanya hiki ambacho nakifanya, movement hizi ambazo wanazifanya. Of course movement zimepungua sana kwa sasa kwa wasanii wa ndani wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanajitanua nje, na hii inatokana na sababu nyingi sana, nitakuja kuielezea next time. Lakini all in all nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rayvanny kwa anachokifanya. We appreciate kitu ambacho anakifanya bro, keep pushing. Entertainment industry ipo inakuangalia wewe pia. Ni moja kati ya wasanii ambao tunajivunia kuwa nao ndani ya ardhi ya Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala Sam behind the camera. Hakuna mtu leo, niko mwenyewe. KB ameondoka, Sarafina Jerry hayupo pia. So happy Easter guys, bye bye.